Mimi ni Mbraziliano na ripoti tena kutoka hapa Nyarugusu ni kwamba nimekutana na moja kati ya madensa wakubwa sana. Sura yake tu ni kibali tosha kwa wakaaji wa kambini. Vivan Boy, kaka mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Mbona Vivan Boy upo kinyonge?
Amna, niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa. Ya, ai bwana, nikiangalia kwenye kichwa chako unapigia rasta fresh. Hizi rasta zako kifupi kwa siku huwa unakuwaga unatumia kama kiasi gani kwa kuzitengeneza? Maana zipo vizuri.
Amna, ni maji tu hii kila siku jioni na asubuhi.
Maji kila siku asubuhi Aha.
Yeah. Na jioni.
Kwa hiyo ili mtu apate kuweka rasta azingatie kuwa msafi wa nywele ama azingatie kuweka maji?
Ah, nani tu usafi tu ya nywele tu basi.
Usafi tu wa nywele.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi Vivan Boy, watu wanatamani kusikia kwamba wewe ushaoa.
Eh.
Ushakuwa na mke.
Yeah.
Shemeji pale nyumbani anasemaje?
Ako fresh tu.
Yuko poa.
Yeah.
Nikizani shemeji anakuona, unaweza ukamwambia nini? Wewe mwambie shemeji nini?
Ah, namwambia hivi nampenda tu basi.
Unampenda.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na michepuko?
Ah, hapana hapo.
Hakuna, hauna michepuko. Uhakika kabisa.
Hamna.
Ah, Vivan Boy tuambie, maana ukishakuwa pale msini huyu Vivan Boy ndo wangu.
Hamna hapo kabisa.
Kwa mkiwa mna densi, haujawahi kusikia mambo lakini?
Ah, zipo. Eh.
Na kwa kuwa ukishasifiwa pale unajisikiaje?
Nasikia tu raha tu.
Unasikiaga tu raha.
Yeah.
Unasahau kwanza mwanamke nyumbani.
Yeah.
Ya, asante sana. Bwana, siku ya leo ni kwamba tumekutana na Vivan Boy kupiga story mbili tatu. Wacha tukusogezee kile ambacho kimetufanya sisi kukutana na Vivan Boy na kupiga story mbili tatu kuhusiana na tamasha ambalo lilikwenda kuonekana tariki 30 mwezi huu ambao tumekwenda kuacha, ambapo ni mwezi wa 5, na leo ni tariki 3 ya mwezi wa 6, ambapo timu ya DR Congo anakwenda kukutana na timu ya Chile. Lakini hapa nimekusogezea Vivan Boy, nikizani ulikuwa umekwisha kujiandaa ili kupata michezo na burudani. Nimekusogezea Vivan Boy kwa kupiga story mbili tatu kuhusiana na sherehe nzima ya Nyagomen. Vivan Boy, kwa upande wako wewe uliona sherehe ya Nyagomen?
Naam. Ya, niliona kabisa.
Ulikuwepo?
Ya, watu wanipendeza pale kabisa.
Watu walipendeza sana.
Ya.
Na kwa kweli wote ulipendeza siku hiyo.
Ya.
Ulikuwa vizuri kabisa.
Ya, kabisa.
Ulimuona Nyagomen kweli?
Ya, nilimuona.
Ulimuona?
Ya.
Kuna wasanii gani ambao wewe uliwaona kwa macho yako?
Mimi kwa macho yangu mimi ninaona Folo tu na nani na Diki.
Folo Na Diki.
Ya.
Ya. Sasa kati ya Folo na Diki aliyekuwa anavaa sana alikuwa ni nani kupendeza zaidi?
Alikuwa Diki.
Diki.
Ya.
Ndio alikuwa anavaa sana kuliko.
Ya.
Na kati ya Folo na Diki, eh? Kwa upande wako wewe kama Vivan Boy, sawa?
Ya.
Ulionaga kwamba baada ya ujio wake pale shirika kwenda kunoga alikuwa ni msanii gani?
Msanii Folo, kwa ajili yeye ndiye alibeba mashabiki pale vile.
Folo ndo alibeba.
Ya.
Kabisa.
Ya, alitoa tu zawadi akaenda, watu wengi wakamfuata kule Folo.
Na watu wengi wakamfuata.
Ya, kwanza watoto, wadada, wamama wote walimfuata. Walai.
Una uhakika kwamba Folo kweli siku hiyo ni kwamba ndoa nyingi zilivunjika pale zone ya 14?
Eh.
Kupitia Folo.
Ya.
Na pengine Folo alitumia kitu gani ili watu wakwenda kumfuata kama gisi walivyokuwa wanamfuata? Pengine mbona hawajanifuata hata mimi?
Amna, sinajua yeye ndiye msanii mkuu hapo. Yeye ni Ponga. Ndiye anasemaka Folo Ponga. Ya.
Folo ni
Ponga.
Folo ni Ponga.
Ya.
Uhakika kabisa Ponga, unaweza ukasema Ponga Folo. Hebu kwanza muulize Ponga ni nini? Muulize Folo ata comment hapo kwenye
Oyo Folo, Ponga ni nini? Ya.
Ya, asante sana. Ni kwamba Vivan Boy, mimi kwanza nisikuchoshe ndugu wangu, ni kwamba siku ya leo tunapiga story kuhusiana na hiki ambacho kilikwenda kuonekana. Sasa hapa kuna watu wengi ambao wanadai kusema kwamba kambini msanii mkubwa ni Diki. Kwa upande wako wewe kama wewe, sijui unaweza ukataja wasanii watatu na utaje kwanza msanii watatu hadi uje kumalizia na wa kwanza.
Ya, mimi wa msanii wa kwanza kuimba hapa ni Nyago Man, Folo, Diki na ndio nani huyu? Ah, ishapotea mketu.
Hiyo jina bado inapotea.
Wizi, ya.
Wiz Genge.
Ya.
Wiz Genge.
Ya.
Wiz Genge. Na kati ya hao wasanii ambao umewataja hapo ni wasanii wanne, ambapo umesema Nyagomen, Follow Bugatti, ukasema Real Dick na ukasema Wiz Genge. Kati ya hao wasanii wanne, kwa kuwewe Vivan Boy, leo hii barua kuna sehemu fulani ambapo imecharazwa kabisa na Mfasto the King. Eh?
Yeah.
Akasema hivi, hii barua Vivan natafuta msanii mmoja tu ambaye ni msanii wa kambi. Eh? Hiyo barua utaenda kumpatia nani?
Mimi ndazapatia ni Follow. Walai.
Vivan Boy, wewe ni shabiki wa Follow.
Ndio hivyo kabisa.
Wewe sio shabiki lakini.
Mimi mwenyewe ni mshabiki yake ya Follow, kwa ajili yeye mwenyewe anakuwa ananitoa.
Yeye mwenyewe anakutoaga.
Ya.
Na kwa nini ukwagi pengine unamshabikia Nyago Mene? Watu wengi wanasema kwamba eti kambini Nyago ndo msanii mkubwa.
Amna, najua Nyago Mene anakuwa na mafiere mingi sana kwa kina salimia watu. Ya.
Nyago Mene anakuwa na mafieri mingi. Pengine Nyago Mene sasa hivi anakuona, una uwezo ukamwambia kitu gani Nyago Mene ili upate kuwa mshabiki wake? Maana anatamani Vivan Boy siku moja au shabiki wa
Mimi natamani siku moja akuwa nasalimia tu watu pale tu basi.
Akuwa anasalimia tu watu pale tu. Aache kujikuta sana.
Ya.
Aache kujikuta. Kwa hiyo kujikuta kwake kuna kufanya wewe Vivan Boy kumuona kama muda mwingine huwa anadharau watu.
Ya, anadharau watu kabisa.
Na unahisi dharau zake zinakuja kutegana na mziki ama alizaliwa nazo?
Na ni mziki tu.
Mziki ndio ulimpandisha brand.
Ya.
Mwisho wa siku anapita watu bila kusalimia. Kwa kweli Nyago akikupita bila kukusalimia unajisikiaga vibaya sana.
Ndio hivyo. Vibaya sana.
Follow akipita akikusalimia?
Ni raha tu.
Amani amani.
Ya.
Hakuna siku ambayo Follow ashawahi kukupita bila kukusalimia lakini.
Hapana.
Hapana.
Hayawahi kabisa.
Na pengine unaweza ukatuambia kitu gani kuhusiana na maisha yako kwanza ya ndoa? Turudi kwanza nyuma.
Maisha yangu ya ndoa ipo. Ya.
Yanaendelea.
Ya, kwa jua nikataka kunitoa nani mazawadi kule Marekani. Na mimi nikaona mimi sina kitu. Nikaona tu nitie kangu kasherehe kadogo tu pale. Kaita nani madensa wengi pale. Ya.
Kifupi kwa upande wako watu hawakukuja kukuchangizia.
Hamna.
Watu ambao wako Marekani. Bwana, inasikitisha sana na inatia huruma kwa ndugu Vivan Boy, ambapo ni Rayvanny anadai kusema kwamba kitu ambacho watu wengine hapa kambini wanafanyiziwa sherehe zao huwa mazawadi yanaonekana kuwa nyingi kama Bidobido, kama Nyago, kama Folo na kama Braziliano, kama ule mwingine Bobo, kama watu wengine. Yani kwa vijana wengi sana wanaooa hapa zawadi zinakuwa nyingi. Vipi kwa upande wake? Anasikitika sana, inatia huruma kwa upande wake yeye kama yeye hakupata hizo zawadi. Lakini mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV, ni kwamba kwa sasa hivi zawadi yako kama unayo inaweza ikamfikia Vivan Boy, ili mtu sasa apate kukuwakilisha, kukufikishia zawadi kwako wewe. Anaweza katumia kitu gani? Anaweza katumia TV yangu ya MBL, aidha atafute mtu gani? Amtafute Follow ama nani?
Hamna, kutafuta tu wewe tu na nyumbani na hapo je.
Hapo ndo nyumbani.
Ya, gasha 3 kwa 19.
Lakini kwa upande wako zawadi ya Follow ulipataga?
Hamna kabisa.
Zawadi ya Nyago?
Hamna.
Yaani wote hawakukuchangiza?
Ya.
Pengine sasa hivi unawadai hizo zawadi?
Ya, nawadai kabisa.
Wakuletea zawadi zako.
Ya.
Ya, asante sana. Bwana, kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho, sauti ya Braziliano kwenye upande wa kameramani niko na Mondi Pai. Tukutane katika vipindi vingine. Usikose kusubscribe, kulike channel hii na pia tukutane kwenye makomenti. Mwamba anadai zawadi zao ni lazima wamfikishie.